E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza namuona Juma Lokole ameweza kumsifia Hamisa Mobetto. Kwa mara ya kwanza namuona Juma Lokole anasifia Hamisa Mobetto, na sio tu kumsifia hapa, lakini pia nimetoka kuletea story Juma Lokole ameweza kumposti pia Hamisa Mobetto kama miongoni mwa wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimewashangaza sana mashabiki na kumuona Juma Lokole kama mnafiki, kwamba Juma Lokole huyu mwanamke simulishaga mkataa jamani, mkasema kwamba nyie hamjazaa naye, sasa inakuwaje leo wewe umposti wakati unajua kabisa kwamba bosi wako hamtaki? Unaona bwana. So ya Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba yeye sasa hivi pamoja na Hamisa Mobetto fresh fresh, yani hana shida na Hamisa Mobetto kabisa. Sasa hapa bwana, Hamisa bwana, kuna vazi hapa ambalo aliiga, tunafahamu Hamisa ni fashionista, lakini katika fashion bwana wanakuambia kwamba sasa hivi hakuna kipya. Unaona bwana, hakuna kipya ambacho labda unaweza ukaja nacho duniani kikawa wewe ndo mvumbuzi. Kila kitu kishafanywa kama sio mwaka 1990 kimeshafanywa 1800 huko 80, kama sio 1880 kimeshafanywa 1770. Kwa hiyo hakuna kipya chini ya jua. Lakini Hamisa Mobetto bwana, wamekuwa watu wakimshambulia pale ambapo anapokuja na mshono fulani, alafu ule mshono bwana ukafananishwa na kwamba ameiga kutoka kwa mtu fulani. Sasa kuna picha hapa mbili ambazo zimeweza kupostiwa. Hamisa bwana inadaiwa kwamba ameiga mshono na lakini katika kuiga kwake mshono yeye kapendeza kuliko muhusika. Unaona bwana, kapendeza kuliko yule ambaye amekuja na mshono kwa mara ya kwanza. Sasa huyu hapa Juma Lokole akaja akaposti hizo picha na kusema kwamba kwani kuna ubaya gani jamani? Anasema mradi kapendeza, acheni nongwa waja. So hapo unaweza kumuona Juma Lokole amemsifia Hamisa kwamba kuiga hakuna ubaya, lakini pia Hamisa kapendeza kuliko mhusika. Kwa sababu kwamba nilitaka nishangae chuchunge hilo vazi, kwamba hilo wazo la kushona nguo kama hiyo alitoa wapi? Hatimaye jibu limepatikana. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi sikuwa namuona kwenye birthday ya Chimama, nilijiuliza mara mbili mbili. Kwamba hata mimi siku namuona kwenye birthday ya Chimama nilijiuliza mara mbili mbili, alafu nikasema huyu kaona sehemu gani mpaka hili vazi akalipata. Kumbe bwana mawazo yangu yalikuwa sawa. Asante Juma Lokole kwa kutujuza zaidi. Akaja akasema kwamba kwani nguo jamani, kwani nguo fashion zimetengenezwa kwa ajili ya mtu mmoja tu? Hebu mwacheni roho mbaya jamani, astaghfirullah. Akaja akasema kwamba kikubwa Hamisa Mobetto akapendeza tena akanoga kweli kweli mwali wangu. Anasema kwamba wanaiga manabii kufungua makanisa, ijakuwa Hamisa Mobetto kuiga kushona nguo. Huyu akaja akasema kapendeza kuliko mwenye picha isee. Huyu akaja akasema kwamba uzuri kapendeza kuliko mwenye fashion yake. Huyu akaja akasema hadi pozi kubaa back. Huyu akaja akasema Tanzania ni nchi ya kwanza kuiga vitu vya wengine, na kama Faima huyo ni mwizi kweli kweli, hatari, yani anaiga balaa. Huyu akaja akasema kwamba utasikia watu eti wanasema kapendeza kuliko aliyeigwa. Huyu akaja akasema kwani mishono si huwa inaigwa jamani? Ndio maana mafundi cherehani huwa hawakosi picha za kukopi, hata misuko pia huwa wanaiga staili mbalimbali, pia kunyoa vile vile. Huyu akaja akasema kwamba bosi wako wako bize kukopi nyimbo hadi wanamsema, ila Hamisa Mobetto kaiga nguo tu, umeposti kiumbea umbea. Amependeza hatari. Huyu mwingine pia akaja akasema Juma Lokole kubali tu kuwa unampenda Hamisa Mobetto sana tu, sema ndo hivyo, haiwezekani tena kisa heshima. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba amejifunza kukopi na kupesti kutoka kwa bosi wako, she is beautiful beyond words. Huyu akaja akasema kwamba hakuna ubaya, hakuna mabaya, hakuna ubaya, madhali kashona yake hakuazima tena imempendeza, sio mbaya. Kwa sababu kwamba kapendeza zaidi. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Madam copy pasting everything. Anasema being a designer is all about creativity. Naona bwana. So hapa anasema kwamba madam bwana kazi yake ni kukopi kila kitu. Anasema kwamba kuwa designer jamani, inahusiana sana na ubunifu. Kwa sababu kwamba wote wamependeza na mitindo ya nguo ni kama chakula tu, vinajirudia rudia, na ukiona pia unajifunza, ndio maana maharage ya nazi wengi hawaweki nyanya. Anasema kwamba so haitakuja kutokea vazi jipya, anasema yote yaishavaliwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, hamna kigeni chini ya jua. Anasema Juma Lokole, siku zote ulikuwa unatafuta kakopi wapi? Kwa sababu kwamba mbunifu huwa ni mmoja tu, wengine wanaiga mishono, hakuna ubaya, muhimu amependeza. Yakaja akasema Timpugi wanasema bosi wao kapendeza kumzidi mwenzie, wakati mwenye nguo yake ndo kapendeza sana. Huyo Pugi anaibeba hadi ameiba hadi pozi. Kudesign si mchezo bwana. Huyo akaja akasema kwamba wewe ndio unatafuta ubaya, sisi tulikuwa hatujui hata. Kwa sababu kwamba Hamisa the fashion killer. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Hamisa jamani ni mzuri. Huyo akaja akasema kwamba alafu Juma Lokole wewe ni mnafiki sana ise. Kwa sababu kwamba kwani imeshare tumeshare dudu na Hamisa, mbona kama unamchukia ise, mtu ambaye haumpi pumzi. Kwa sababu kwamba kwani mliambiwa kudesign kwani mliambiwa kujidesignia si magauni tu yapo madukani jamani, acha chuki Juma Lokole. Okay, huyu hapa anasema kwamba kwani mliambiwa kajidesignia si magauni hapo tu dukani Juma Lokole. Okay. Kwa sababu kwamba hata huyo mwingine pia kaiga, cha ajabu nini sasa Juma Lokole? Anasema Juma, angalia utakuja kuolewa bure na chuki zako hizo.